Asante ndugu mwandishi wa habari JCS TV kwa kazi yako nzuri. Kwa majina yangu naitwa Steve John Minga, makamu mwenyekiti wa kikundi cha Nguvu ya Upendo mkoa wa Songwe. Siku ya leo ya Jumapili tarehe 28 tulikuwa na mkutano mkuu ambao umefanyika katika halmashauri ya mji Tunduma, ukumbi wa Olympia. Lakini mambo ambayo tulikuwa nayo katika mkutano mkuu, kwanza moja ilikuwa ni maandamano yaliyofanyika katika mji wa Tunduma kuelekea katika kituo cha afya kwa ajili ya kwenda kuwaona wahitaji mbalimbali ambao wako pale ambao wanauguza na kuuguliwa. Hivyo tumefanya hivyo kwa nia njema na kwa nia ya kikundi cha Nguvu ya Upendo. Baada hapo tukaingia ndani ya ukumbi kufanya mkutano. Hivyo tunashukuru wanachama wote kwa namna ambavyo wamejitokeza katika tukio la leo la mkutano mkuu, kwa maana ya ajenda ambazo zilikuweko mbele yetu kwa ajili ya kuimarisha kikundi chetu, lakini na kwa ajili ya kupokea changamoto kutoka kwa wanachama mbalimbali. Lakini pia nawashukuru wanachama, lakini pia nipende kuishukuru meza kuu kwa maana kamati zote, namna ambavyo tumeshirikiana katika kuandaa mkutano huu, lakini bila kumsahau mwenyekiti wangu mkuu ambaye anaitwa Elode Jivava ambaye ndio mwenyekiti wa kikundi cha Nguvu ya Upendo mkoa wa Songwe. Naamini kabisa kwamba mwandishi wa habari, tuliyoyafanya leo ni kwa ajili ya maslahi ya familia ya Nguvu ya Upendo na ni kwa maslahi kwa wale wote ambao walishiriki kikao, lakini pia kuna wale ndugu zetu ambao hawajashiriki kikao siku ya leo, tunaamini kwa bahati mbaya. Lakini pia nichukue nafasi kufungua milango sasa kwamba kikundi chetu tumekitangaza rasmi kwenye mkutano mkuu. Hivyo tunawakaribisha watu wote ndani ya mkoa wa Songwe, wilaya zote. Kwa mtu yoyote ambaye ametuona leo na ataendelea kutuona katika vyombo vya habari, tunafungua milango rasmi kuhakikisha kwamba anajiunga na familia hii, na tunaamini sisi tunahudumia. Sisi tuko tofauti kabisa na vikundi vingine ambavyo viko ndani ya halmashauri ya mji Tunduma au mkoa wa Songwe. Sisi ni wa kipekee, kwani huduma zetu tunazozitoa ni za wazi na hatuhitaji kutoa huduma ambazo ziko kinyume na makubaliano ya wanachama. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tunawakaribisha wana Songwe, tunawakaribisha wana Tunduma, watu wote walioko ndani ya mkoa wa Songwe tunawakaribisha katika familia ya Nguvu ya Upendo mkoa wa Songwe. Lakini nikushukuru mwandishi wa habari kwa namna ambavyo umeoperate shughuli za leo kuhakikisha kwamba umerusha matangazo mengi, na lengo ni kwa ajili ya kudumisha upendo na nidhamu ambayo tunayo katika kikundi cha Nguvu ya Upendo. Asante sana mwandishi wa habari.
Wa familia ya Nguvu ya Upendo Songwe, tunayo furaha kuja mbele zako jioni ya leo tukikwambia kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kufanikisha mkutano wetu, umefanikiwa sana. Wengi walitegemea kuwa na mambo mengi, lakini tunamshukuru Mungu ambaye anapanga nje ya matarajio yetu. Hakika tumeona mkutano ukiwa mzuri. Memba wamekula, wamekunywa, lakini kikao chetu kimeendeshwa kwa ustadi na kimeendeshwa kwa viwango vya hali ya juu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutusaidia mpaka tumefikia hatua hii. Basi ni kuombe mwana mkazi wa Tunduma, mkoa wa Songwe kwa ujumla, uweze kujiunga na kikundi hiki cha Nguvu ya Upendo mkoa wa Songwe ambacho tumejikita katika kutoa huduma mbalimbali ambazo zitakuwa faida kwenye maisha yetu, lakini pia inatuletea umoja na mshikamano katika jamii yetu. Hivyo tuwaombe ndugu zetu wapendwa, karibuni sana kwenye kikundi chetu. Nafasi bado zipo na ni chache sana. Nafasi zilizobaki kama sio nafasi 50 basi ni nafasi 10. Hivyo ni kuombe ndugu yangu uweze kuungana pamoja nasi, tuwe pamoja katika familia hii. Asanteni sana.
Mimi naitwa Tulia Sanga, ni katibu wa nidhamu. Nipende kuwakaribisha watu wote, wanachama wapya na wanachama wa zamani. Karibuni tuendelee kukitumikia chama chetu cha Nguvu ya Upendo ili tujue upendo uliopo ndani ya kikundi chetu. Kikundi chetu kina nidhamu na kina sheria na zinasimamiwa na zinatekelezwa kwa mujibu. Sisi ni wasimamizi tu, lakini watunga sheria na nidhamu ni nyio memba. Karibuni kwenye Nguvu yetu ya Upendo. Msichoke kukaribisha na wageni, nafasi ni chache.
Kwa majina ninaitwa Patrick Siwale, ni mwanachama wa kikundi cha Nguvu ya Upendo Songwe.
Karibu. Umeonaje mkutano wa leo ambao ndio mkutano mkuu kwenye Nguvu ya Upendo?
Kimsingi mkutano umefanyika vema sana kwa sababu wanachama wamepewa nafasi ya kuhoji, ya kuweka mawazo yao na kutoa maoni ambayo kila mwanachama anahisi kuwa yanastahili kwenda nayo kwenye kikundi cha Nguvu ya Upendo Songwe.
Kuna mtu ambaye pengine hafahamu Nguvu ya Upendo kwa uzuri zaidi. Tunataka tujue nyinyi kama Nguvu ya Upendo mnatumia mkoa.
Hii ikoje tofauti na vikundi vingine?
Na kimsingi Nguvu ya Upendo Songwe inatumia M-Koba, na M-Koba niseme ni taasisi ambayo kimsingi inapeleka taarifa kwa kila mwanachama endapo amejiunga au amechangia kiasi chochote kile cha fedha. Kama wanachama mko 500, basi taarifa itaenda kwa wanachama wote pasina kumwacha hata mmoja. Ndo uzuri wa M-Koba. Kwa hiyo hata fedha ikitolewa M-Koba, kila mwanachama ataona kiasi kadhaa kimetolewa na itakuwa ni rahisi kujaji kwa viongozi kuwa pesa hiyo imetolewa kwa matumizi yepi. Nadhani huo ndo uwazi wa Nguvu ya Upendo Songwe.
Asante. Wakaribishe watu wengine kuja kujiunga.
Kimsingi kikundi hichi, kwa wewe ambaye ulikata tamaa au haukutamani kuwa na kikundi chochote kile kwenye jamii inayokuzunguka, Nguvu ya Upendo Songwe ni mahala salama na ni mahala pasipokuwa na chembe hata za wizi. Ni mahala ambapo pana kila kitu cha wazi, taarifa wazi, wanachama wanatoa maoni wazi, ijapokuwa kwenye magrupu labda ya viongozi huko ndiko ambako viongozi pekee wanajadili ya kwao, lakini kila kitu Nguvu ya Upendo kipo wazi. Karibuni sana kwa wewe mwanachama mpya ambao unahisi kuwa unaweza kujiunga. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Kwa jina naitwa Glory Grayson Mjema, ni mjumbe wa kamati wa maadili na nidhamu katika kikundi chetu cha Nguvu ya Upendo mkoa wa Songwe. Kweli namshukuru Mungu, mkutano wa leo umeenda vizuri kwa sababu jinsi tulivyokuwa tunategemea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mkutano umeenda vizuri, mwenyekiti ameongoza kikao vizuri, changamoto zimetatuliwa. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Mungu aendelee kutulinda katika kikundi chetu hiki cha Nguvu ya Upendo. Nakaribisha watu wote ambao wanaishi mkoa wa Songwe, waliozaliwa mkoa wa Songwe, hata kama wako nje ya mkoa lakini ni mwana Songwe, aje ajiunge na kikundi cha Nguvu ya Upendo. Nguvu ya Upendo inaendelea vizuri na tunashirikiana vizuri kwa pamoja. Karibuni sana wote. Kwenye Chama cha Mapinduzi, mimi ni kiongozi, mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya ya Ileje. Pia kwenye jamii mimi ni tabibu, ni dokta, naitwa Glory Grayson Mjema. Duka langu liko pale Ileje, limeandikwa Herbal Medicine. Karibuni sana. Nguvu ya Upendo tuko wengi, matabibu tuko wengi, hamna shida, hamna matata. Karibuni wote.
Kwa majina naitwa Nixon Kaangwa, ni mjumbe wa kikundi cha Nguvu ya Upendo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano mkuu ambao umefanyika siku ya leo. Umekuwa ni mkutano mzuri wa baraka. Mwenyekiti ameendesha kikao kizuri na mkutano umeenda vizuri, ajenda zimeenda vizuri, zimeweza kutatuliwa vizuri, changamoto zote zimeweza kutatuliwa. Kwa kweli tunawasihi watu wote wanaosikia interview tuajiunge kwenye kikundi cha Nguvu ya Upendo Songwe. Ni kikundi kizuri ambacho kinafikia jamii na kutatua changamoto za jamii na kuwa pamoja na jamii. Kama sisi wajumbe tunashukuru kwa muda wote, maana huu ulikuwa ni mkutano mkuu ambao ulikuwa unaleta majumuisho ya mambo yote yaliyotendeka ndani ya mwaka na kwa kipindi ambacho tulikuwepo. Tunashukuru kamati zote ambazo zimeweza kufanya kazi nzuri sana, ambayo ripoti zao zimeturidhisha. CAG, kamati ya fedha, imetoa ripoti nzuri ambao wanakikundi wote tumefurahia hiyo utendaji wao wa kazi. Nasema Mungu awabariki, muendelee kufanya kazi hii na kujenga kikundi chetu kiwe bora na watu waendelee kukipenda, kitanuka kiwe kikubwa. Asanteni sana.
Pengine ilionekana kwamba kuna hoja za wale baadhi ya kamati hazifanyi kwa ushirikiano na kamati na meza kuu. Wewe ni kama mjumbe,
Kwa zile kamati tumeweza kushauri kama wajumbe, tumeweza kuzishauri ziendelee kufanya kazi pamoja na mwenyekiti Kwa ajili ya kuendelea kujenga kikundi chetu, na hao wote tumekubaliana kwa sababu sisi ni nguvu ya upendo. Yale yote yameisha na watu wamekubali kuendelea kufanya kazi nzuri, na wao wamekubali kunyenyekea na kutenda kazi sawa sawa na mwenyekiti ili kikundi chetu kiende safi. Ndio maana ya mkutano mkuu ya kutatua changamoto zilizoko ndani ya kikundi na kuboresha pale tuliporudi nyuma na kusababisha mambo mengine yaende mbele. Asanteni sana kwa wote ambao wameshirikiana na mwenyekiti kwa ajili ya kujenga kikundi chetu cha Nguvu ya Upendo.
Langu naitwa Sadiki Mbilinyi. Mimi kwenye kikundi hiki ni mwenyekiti wa kamati ya fedha. Kikawaida, kwanza nishukuru namna mkutano jinsi ulivyoandaliwa, lakini kikawaida mikutano inahitaji wanachama wawe huru kuzungumza mawazo yao. Nafikiri ndicho nilichojifunza kwenye mkutano huu, kila mtu anazungumza kila alicho nacho. Lakini lingine, funzo kwenye makundi mengine, ni vizuri mnapokuwa na makundi mruhusu uhuru wa watu kuzungumza na kutoa maoni namna ya uendeshaji wa makundi yao. Ndio msingi wa vikundi. Inapotokea kundi linakuwa halina namna ya kutoa uhuru wa kujieleza ama kutoa mawazo, hapo mnakuwa mmekiuka utaratibu wa neno kundi. Lakini kwenye kundi hili nimeona ile jambo limetekelezwa kwa 100%. Kwa hiyo nashauri makundi mengine yaige mfano wa kundi la Nguvu ya Upendo, kwa sababu ni kundi ambalo kila mtu amejaribu kueleza hisia na namna anavyotaka kundi liende, na ndicho ambacho kitaenda kutendewa kazi. Yaani faida ya mkoba ni kubwa, lakini sio mkoba tu. Kikundi chetu kina kamati ya ukaguzi wa matumizi ya fedha. Kikundi chetu kina kamati ya maafa. Inapotokea tatizo lazima wasimamie matumizi ya kile mlichokubaliana. Kwa hiyo ni kikundi cha pekee ambacho watu wanafanya vitu kwa uhuru na kwa ukaguzi. Kwa hiyo nje na mkoba, faida ya mkoba ni kubwa sana kwa sababu ni usalama wa fedha, lakini vile vile kikundi chetu kimeenda mbali zaidi, manake ni kwamba kumekuwa na namna, yani hakuna namna yoyote ya kwamba fedha ya kikundi inaweza ikapotea kwa sababu kuna ukaguzi wa matumizi ya fedha, kuna ukaguzi wa matumizi ya utoaji wa fedha, vile vile kuna ukaguzi wa taarifa ya matumizi ya fedha. Ndivyo vikundi vinahitaji kwenda kwa mfumo huo.
Jina naitwa Messi Youngson Chinga. Katika mkutano huu tumeenda vizuri mkutano wetu. Kwanza kabisa nipende kujitambulisha, mimi ni kamati ya maafa, ni mjumbe mkuu. Huu mkutano wetu tumeupeleka vizuri, tumeanza saa 6, tumeenda kituo cha afya kuwaona wagonjwa, tumewaona kwa uzuri, wametupokea, daktari ametupokea vizuri. Tukarudi tukaendelea na mkutano wetu Olympia. Mkutano wetu umeenda vizuri na mambo yameenda vizuri, yote tuliyopanga yameenda sawa. Mungu ametusaidia katika mkutano wetu. Kwa kweli kuhusu kula, tumekula vizuri sana. Hatujakula maharage, tumekula kuku, pilau, yani na tambi, vitu mbalimbali. Tumekula yani vitu vizuri na vinywaji vizuri. Kwa kweli tumefurahia kikundi chetu, uongozi tunaupongeza kwa maandalizi ya chakula kwa kweli.
Naitwa Amos Peter Nyondo, ni mwanachama wa kikundi cha Nguvu ya Upendo Songwe. Naam, leo ni siku ya tarehe 28 ambayo tumekutana sisi kama wanakikundi kwa ajili ya kukijenga chama lakini na kukiendeleza kwa namna moja ama nyingine. Na nitoe pongezi zangu nyingi sana kwa viongozi na wanakamati wote kwa ujumla wa Nguvu ya Upendo kwa namna ambavyo wameiandaa siku ya leo. Siku ya leo tumefanya matukio mbalimbali ya kijamii. Tumeenda hospitali ya serikali ya halmashauri ya Tunduma, tumewaona wagonjwa, tumewapa salamu, tumewapa pole na tumewaombea kwa Mwenyezi Mungu. Ni moja ya jambo ambalo nimewakubali sana na kuwapongeza sana viongozi walivyolifanya. Na niwashukuru pia, tumekuwepo kwenye kikao jioni, tumekutana, tumezungumza machache, tumejadiliana, lakini zaidi ya yote ni wapongeze viongozi kwa namna ambavyo wamepokea maoni na wamekubali kukosolewa na wametendea haki yale ambayo wajumbe wamezungumza. Kwa hiyo na respect sana viongozi na kamati yote kwa ujumla ya kwao. Lakini pia nisiache kuwashukuru wanachama, wamejitokeza kwa wingi sana na kuhakikisha kikao hiki hakikwami wala hakifeli. Tumeenda vizuri sana na tunakwenda kumaliza vizuri. Naamini sana Nguvu ya Upendo, upendo kwanza.
Tutafika mbali sana. Amina. Barikiwe. Wa NVP Studio, lakini pia ndani yake ni mfanyakazi wa NVP Studio, na sisi tunajihusisha na mambo ya photography, videography na designing. Kwa maana ya kwamba ukiwa una shughuli yako yoyote ile unataka iende vizuri zaidi, basi tualike sisi, tutakutunzia vizuri zaidi memory yako na utakuja kutukumbuka na kutushukuru baadaye. Asante sana. Lakini pia kwa niaba ya wafanyakazi wote wa NVP Studio tunapenda kuwashukuru viongozi wa Nguvu ya Upendo na wanakikundi wote wa Nguvu ya Upendo kwa namna ambavyo wametuona NVP Studio na kutupa kazi ya siku ya leo ya kuhakikisha tunatunza kumbukumbu ya mkutano wa siku ya leo, kwa maana ya kwamba video pamoja na picha. Na lakini nisiache kuwashukuru kwa mambo ya designing na printing. Tumewaprintia t-shirt nzuri na ambazo wanazitumia kwenye kikundi hiki. Mungu awabariki sana, ninawashukuru sana sana sana. Nasema Nguvu ya Upendo, upendo kwanza.
Naifurahia sana japokuwa tumechelewa na tulijua kwamba muda utatutupa mkono, lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tunashukuru mambo yameenda sawa na watu wameitikia wito na tumeweza kusikiliza na bado tunaendelea kusikiliza. Kwa kweli Mungu ni mwema. Na kuhusu chakula hakuna mtu aliyekitolea dosari, watu wamekula, wameshiba na watu wamefurahika na chakula cha leo na maandalizi ya Nguvu ya Upendo. Kwa kweli tuzidi kupendana kama hivi tulivyo na tunavyohudumia watu. Kama mimi ni mjumbe wa nidhamu, kama sisi wana nidhamu, kwa kweli tuko vizuri, tunafuatilia kila namna, na pale mtu kama jinsi mtu alivyodai sijala, nimekula, nimefanya nini, hivyo tumezungukia, tumegawa chakula kwa upendo, tumetoa soda kwa upendo, tumepitia kwenye meza zao, watu wamekaa, wametulia na wamefurahika kwa kweli. Kwa kweli mimi niseme namshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu imekuwa na inakuwa kama vile Mungu anauza vile unavyokuili mama ndo inavyokuwa, ukisema mimi ni wa nini na itakuwa hivyo. Kikundi chetu kina waimbaji, mimi kama mojawapo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni kungwi ninayefundisha masuala ya ndani ya mume na mke na vijana pia na watoto. Kwa pia napo ukinihitaji kwa malengo hayo mimi niko tayari, lakini niko ndani ya kikundi cha Nguvu ya Upendo. Kwa kweli tunafurahika, tunamtukuza Mungu kwa kweli, na pia tumetembea mpaka tumeenda kuona wahitaji. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna wenzetu wapo wanaumwa, lakini sisi Mungu ametupa nguvu ya kutembea. Mungu ametupa uwezo wa kusema. Kwa nini tusimtukuze Mungu? Na kwa nini tusiende kuona wenzetu? Na vile vile kikundi chetu pia hakijanyamaza kimya. Bado tunahitaji kwenda kutembelea wajane, yatima, watoto wa mitaani na kadhalika. Kwa kweli hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tuko vizuri, Nguvu ya Upendo, tunaendelea kusonga.
Nguvu ya Upendo. Nguvu ya Upendo.